Kibongobongo hivi sasa story kuu inayotrend ni kumuhusu huyu African boy Juma Jux. Penzi jipya hilo, na kikubwa kinachowafanya wa trend ni alivyoenda huko kwa mpenzi wake, ameenda ukweni Nigeria huko akakutana na huyo Prisi, basi akaanza kutrend kuanzia mapokezi mpaka amefika nyumbani, wakawa wanacheza na mama mkwe, akafanyiwa birthday, mazawadi kibao. Kwa kweli penzi linaonekana limetaradadi, liko hot. Nyuma kidogo tunajikumbusha Jux aliwahi kutoka kimahusiano na Jackie, akamwimbia na wimbo Jackie baada ya kufungwa huko gerezani huko China, lakini pia akaja akatoka na Vanessa. Vanessa kapo yao ilitrend sana, wakawa wanaimba nyimbo, yani watu walikuwa wanawapenda by the way. But then baada ya hapo akaachana na hivyo, roho ikamuuma, alienda kuolewa Vanessa, alimtesa sana, inasemekana aliteswa Vanessa. Jux alikuwa anamtesa sana, lakini mwisho wa siku Vanessa akajipata kwa Rotimi. Rotimi na nili yake tunaambiwa kwamba ni nanili chimbuko lake ni Nigeria. Lakini baada ya hapo Jux akamwimbia hadi wimbo alipozaa. Sasa akaja kwa huyu Karen, yule Karen.
Karen Bujulu.
Kitoto cha chuo kile, wakatrendi na wenyewe wakatrendi enzi zile za Sugar Daddy ile, Daddy mia watu patu, unajua walimtrendisha sana, wakawa wanacheza, wakaenda, mwisho wa siku wakaachana, na sasa amepata penzi jipya, lakini ametoka nje kidogo ya bongo. Kaka huyu anaonekana anapenda black kama mwenyewe anavyojiita African boy, kwa hiyo anapenda vitu natural. Kwa hiyo amepata huyo Prisi. Sasa za chini chini bwana kumuhusu huyo Prisi.
Yani inachoonekana bwana, huyu jamaa kaingia choo, yani kama karuka mkojo kakanyaga mavi, yani kumwacha yule Karen sijui Bujulu alafu kwenda Nigeria kumpata huyo Prisi. Kuna mengi ambayo hayajui kutoka huyo Prisi ambayo yani Mtanzania ukifahamu utafikia conclusion kama yangu kwamba jamaa kweli karuka mkojo amekanyaga mavi. Sasa tulia hapo hapo tuyatimbue hapa.
Ya huyo Prisi
Sasa kitaalamu kwamba ukidig dig deep hapo kidogo, ukitumia zile mbinu za kijasusi utagundua kwamba huyu Prisi jina lake halisi anaitwa Priscilla Ajoke Ojo. Huyu ni mtoto mdogo kabisa, kazaliwa 2001.
mtoto wa Ojo.
Umeona, kwani mdogo.
Vitoto vya 2000 hivyo.
Ana miaka 23 tu. Umeona? Kwa hiyo huyu sasa historia yake inaonyesha kwamba alizaliwa na mwigizaji maarufu mno ambaye yupo mpaka sasa hivi Nigeria, mwanamama huyu anaitwa Iyabo. Huyu Iyabo aliwazaa watoto wawili tu ambao
Kwa hiyo ni kama Kajala alivyomzaa Paula na Paula naye akatrend. Kwa hiyo ndo huyo mwigizaji wa huko Nigeria.
Sasa huyu mama huyu Iyabo amezaa watoto wawili tu ambaye ni huyo Priscilla, huyo Prisi, alafu na Felix Ojo. Hawa ni mapacha. Yaani huyu ana pacha wake wa kiume.
Huyu yule wa kiume ambaye ukiingia kwenye posti zake unamwona anamposti posti yule ni pacha wake huyo.
Anamposti sana. Sasa unaweza ukadhani kwamba ili penzi litaenda, lakini haliendi popote kwa sababu ya hizi. Ngoja nikutajie hapa. Cha kwanza kabisa, huyu Iyabo mama wa Prisi, ye ni single mother, aliachana na mumewe, kulikuwa kuna migogoro.
Masingomaza hao.
Mbaya zaidi sasa, aliachana na mumewe ambaye alimuoa akiwa na miaka 23 tu. Yaani yeye mwenyewe aliolewa akiwa na miaka 23 tu.
Aliolewa mdogo.
Sasa msimamo mdogo, na akatoka kwenye ile ndoa, na maneno aliyoyaongea ni haya, mpaka leo anajutia.
Akazaa mdogo.
Anasema anajutia kuolewa mapema. Sasa fikiria mama ambaye ana miaka 20, ameolewa na miaka 23, yakamkuta ya ndoa, akatoka akasema anajutia kuolewa mapema.
Du.
Leo hii anamruhusuje mwanae ana miaka 23 naye aingie kwenye ndoa? Umeona?
Hapo sasa patamu.
Kwa hiyo hapo umeona kabisa kwamba wamelenga kumpiga. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili ni kwamba huyu mama, huyu mamake Prisi, umeona vile anaishi expensive na nini.
Anaonekana yani ehe.
Ukija kufuatilia vizuri, huyu mama yupo katika kipindi kigumu cha madeni makubwa, na kutajia madeni yake mawili ambayo yanaonyesha kabisa kwamba Bwana Jux anaenda kutoboka mifuko.
Yaani anaenda kukamuka.
Mtoto kautaka.
Ehe, na uzingatia umama mtoto wake wa kike ndo huyu tu Prisi. Na uone tu mama hata kibongo. Mama anavyokuwa na mtoto wake wa kike, anategemea mtoto wake wa kike ndo amkomboe kupitia mwanaume ambaye anakuwa naye.
Amletee. Ya.
Jux huku African Boy ana vimilioni vyake views pale, ana hela zake kwenye hizi ya mapiano alizotoa toa. Je, zitaenda kushibisha hizi hela ambazo mama anazihitaji? Sasa angalia, mama anadaiwa kwanza na kitengo cha kodi ambacho skendo yake ilinguruma huko mitandaoni mwaka jana tu mwezi wa 12, ambapo anadaiwa naira inaitwa wanasema naira 7,376,000 ambayo anasema kwamba hakulipa toka mwaka 2022 kodi yake, na hiyo taarifa ilichapishwa kwenye mitandao na yeye akapaswa kupeleka hiyo hela akiambiwa kwamba amepewa wiki moja tu, siku 7.
Kuna deki.
Umeona? Sasa kilichotokea ni kwamba yule mama aliomba serikali, akalalamika sana, koti zake zipo, mkiingia mitandaoni na barua yake hapo na kuwekea hapo utaiona hiyo, ikiwa anamtaka alipie kodi, lakini naye comment zake ikiwa ni kuomba kwamba kulikuwa kuna beef nadhani na huyo kiongozi wa kodi.
Ndo maana akaa amemwanika mwenzake.
Akawa amemwanika. Kwa hiyo mama anadaiwa kwa sababu ni mfanyabiashara huyu, ukiacha uigizaji. Kwa hiyo mama anadaiwa pesa hiyo.
Kwa hiyo Jux ajiandae.
Jux ajiandae. Lakini sasa sio hiyo tu moja. Ngoja nikuonyeshe nyingine hapa. Bwana, kubwa kuliko ni kwamba huyu mama anadaiwa tena naira milioni 500.
Lingine hilo.
Lingine anadaiwa kama fidia ya kumchafua, kitaalamu anaita raibo, kumchafua msanii wa muziki wa nchini humo Nigeria anaitwa Naira Marley.
Alimchafua. Ni kama nanili huyu nani?
Alimchafua Mwijaku alivyomfanyia Masudi Kipanya,
Mwijaku na Kipanya. Kipanya akaamua sasa mkomeshe.
amkomeshe. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba Naira Marley akamshtaki. Hati ya mahakama nimekuwekea hapo, ipo hapo, utaiona.
Yeah.
Mama anadaiwa naira milioni 500 kwa ajili ya kumsafisha huyu Naira Marley. Umeona?
Ah, Jux.
Umeona? Sasa kutangatanga kwa mama, angalia, mama alikuwa single mother. Aliachana na masuala ya ndoa akasema hataki tena wanaume. Lakini kwa sababu ya madeni haya, huyu mama akaingia kwenye mahusiano hivi karibuni, yani mwaka huu mwishoni, mwaka mwanzoni mwa mwaka huu akaingia kwenye mahusiano kwa sababu mama anawaka kweli, wenyewe wanakwambia huyu nani huyu Prisi, yani aingii kwa mama yake enzi zake.
Huyu Prisi haingii kwa mamake.
Umeona? Kwa hiyo yeye kidogo atakuwa anamgusagusa mama yake, acha mafilter filter yale, yani kidogo anamgusa kwa sababu mama yake ni mweupe, unajua.
Ehe.
Sasa unaambiwa akaingia kwenye mahusiano huyu mama na mtu anaitwa Paul Okoye.
Pokoe.
Huyo Paul Okoye ni nani? Ukija kumchimba ni promota mkubwa wa masuala ya vipaji huko Nigeria na pia ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa angalia faili lake huyu Paul Okoye. Paul Okoye anawameneji wasanii wakubwa ikiwemo Kizz Daniel unayemjua wewe, Tekno, Iyanya, Mr Flavour na wengine kibao. Umeona? Lakini pia ukiacha hivyo, yeye alikuwa ni manager wa mcheza mpira machachari wa miaka hiyo JJ Okocha. Umeona?
Kudadeki. Mama ndo anatoka naye.
Kwa hiyo mama anatoka naye katika kuhaha kupata hizi hela zirudi. Sasa kama mama ana haha hela yake irudi apate hii nini madeni ya clear, je, au mtoto aweze akamsaidia mama yake kuhaha deni lao lirudi? Lakini ukiacha hivyo ni kwamba huyu mtoto alishawahi kuingia kwenye bifu na huyo Naira Marley niliyokuambia anamdai mama milioni 500 kama fidia za kumchafua. Bifu ngal kwa ngal kumtetea mama yake. Sasa uone mapenzi ya mtoto kwa mama yalivyo, kwamba leo hii Jux anavyokaribishwa kwenye familia, anavyoingia kisuperstar vile anavyojifanya star, atatoboa.
Ndo inavyokuwa. Si watamkamua, atakamuka.
Vanessa watu maskini alikuwa hata yani alikuwa hata hana shida.
Ah, alikuwa hana shida dada yule.
Sasa jamaa akaingia kule, kuna mitandao kadhaa Nigeria huko na wale masocialite wale wa mtandaoni hasa TikTok.
Yeah.
Ma TikToker wanamsema
Wanamsema Jux kwamba ameyakanyaga.
ameakanyaga na wanasema
Hamjui vizuri huyo Prisi na familia yake.
aulize wenzake wa huko nje. Sasa waulize watu wa huko wa South.
Mpaka Wasauzi anasema, ulizo Wasauzi walichomfanya.
Na ingia kwenye mtandao yule dada Prisi utagundua kwamba yupo Sana na maisha expensive, mara nenda Marekani, mara sijui wapi, umeona, mara yani vitu expensive.
Yani maisha fulani hivi.
Sasa ukimdig ndani yake utakuja kugundua kama mkono wake peke yake hautoshi. Juzi kuwa na girlfriend day, sijui hizi siku mbili tatu, wiki moja nadhani, girlfriend day. Tumeona Prisi anafungua mkoba anatoa dola 1,000 1,000 tu anazinini hivi, alafu na ile nini banchi ya maua rose mekundu mengi anatoa kwenye gari.
Alikuwa anatoa kwenye gari.
Post ya pale chini comment unakuja kuona Jux anasema for anything see for you kwamba Jux ndo katoa ule mzigo. Lakini tunavyoamini hapa kuna kitu.
Kuna kitu.
Anko wetu kama kaanza hivyo yatamkuta ya Konde Boy. Yaani yale ya kukopa benki alafu kushindwa kulipa.
Basi tujiandae na mengi. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukashusha komenti yako useme kwamba ili penzi la Jux unalionaje? Atatoboa kweli Juma Jux, African boy wa Tanzania?